Kajogolo ana nyumba kajengwa barabarani, naona manuali kipita.
Faza. Shikamoo.
Baba, bali gani?
Safi tu.
Ah, alafu nini? Mamako mdogo kule anakusalimu.
Ah. Fresh. Faza.
Asumani!
No. Nini tena? Faza mwanao niko hapa. Ah.
Sielewi mimi.
Nini?
Mbona yani mambo yenu yanakuwa na migogoro migogoro? Ukiharibu kitu ndo unanikumbuka mimi, lakini ukiwa unaanzisha kitu nikumbuki. Hasa mbona tunakuwa tunasumbuana? Nyie mmeanzisha wenyewe, malizeni wenyewe. Salamu. Oa ndugu yangu, nakurudia sasa hivi. Ngoja kwanza basi na wewe, mbona unakuwa hivyo sasa? Unakuwa kama vile una hisia na mimi. Hivi ukumbuki ni mambo mangapi ambayo mimi na wewe tuliyapanga? Unakumbuka hadi siku zile unaniambia, oh, yani wewe bila mimi huwezi kuishi. Sasa hivi unaona unanikimbia kimbia. Mimi napata tabu na kufuatilia muda wote na kubembeleza na force nikupate hadi nakutana na kaka yako ananipiga mitama. Hajui hata kama mimi sijakionja. Yote na force tu.
Midaba, mi sasa hivi nataka nisome. Sitaki tena elimu niache iende zake. Nataka nipambanie masomo yangu na mimi nifikie malengo yangu. Natamani nipande ngazi nifike elimu ya juu kabisa huko. Nisome nisome ili nikwamue familia yangu.
Wewe ukomboe familia unaweza. Sikia nikwambie kitu. Wewe kama issue yako ni kusoma, eh? Mbona hamna kitu kinachoharibika? Unasoma, mimi nakuwa na zangu na dabangula hivyo hivyo. Afu mimi pia hujui tu nakuombea uwe nesi, mimi nakuwa fundi majeneza. Umeelewa? Wewe unesi wako unausomea, watu wakija unatia sindano tunapiga hela. Uoni maisha yanakuwa simple, tunafanikiwa matajiri. Sasa hivi mimi nakuwa kidogo kidogo ile naangalia maembe yameiva.
Hivyo kweli una akili wewe? Mimi nikajua ndo utakuwa mtu wa kwanza kuwa kipaumbele kwenye masomo yangu. Lakini wewe ndo umekuwa mtu kabisa wa kuharibu masomo yangu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Nimekwambia sitaki kuwa na mahusiano sasa hivi, nataka nisome. Kitu gani ambacho kielewi?
Sasa wewe hujaelewa nini sasa? Mimi sikai tu kipaumbele na kadi kipaunyuma. Umeelewa? Wewe unasoma, mimi narudia shule. Tunasoma hata kama utakuwa umenizidi darasa, lakini ili mradi tu jambo langu litimie, niwe naonja maembe yameiva. Nikisi.
Sitaki. Endapo ukiendelea kunifuatilia, mimi mwenyewe nitaenda kwa Kasmani, nitamwambia kwamba yule kaka anazidi kunifuatilia. Na unajua vizuri akili za Kasmani jinsi zilivyo. Si unamjua alivyokuwa chizi eh?
Sikia basi.
Wewe.
We ujala uloda ndo maana unakaza. Kale uloda tukuone kama utakataa. Siku wewe ukija nitakunywesha hata mitungi ulewe. Nisikuone tena. Ila huu kumwachacha unyonge.
Oye. Omoni ana pete, pete hii hapa. Mfano wetu yule ana pete. Na nini mshamba unakuja kumtisha tisha mzee. Ngoja nikuonyeshe jambo mzee. Yai.
Asumani. Asumani mwanangu, utakuja kuniua kwa pressure. Mrudishie pete yake. Warudishie pete yao wale, yale mambo sasa yaishe.
Wewe mzee mbona muoga muoga wewe? Au wewe kule ubalia wako ulikuwa unapakulia chakula wewe?
Sasa mwanangu, mimi nakujua wewe, huyu tena anatokea wapi?
Wewe kuwa na amani, nimekuambia hawezi kufanya chochote kila atakusumbua sumbua tu faza nawe nini bana, wewe mkuu kama baharia mwenyewe basi kweli mzee Doni yule ambaye alikuwa anatutreat tipo wadogo hivi na hivi na hivi. Mbona sasa hivi mko muoga muoga faza bana nini bana jao huyo. Ah. Kuwa na amani bana, sawa?
Ndio haya yote yanafanyika kwa sababu wewe tu una pete, wanakuonea gere tu. Ndio maana nakwambia warudishie pete yao baba.
Wewe pete niichukue niitupe, si ndio aichukue?
Kwa hiyo hutaki kula chips tena, si ndio?
Nataka lakini sasa
Mimi niko ndani napumzika. Haji tena. Vipi? Hela yako ulimaliza kodi?
imebaki kidogo ya kahawa.
Hivi Faza wewe kweli una mwanamke yule yule au una mwanamke mwingine?
Shaanza. Mimi unanijua kabisa, mimi mpaka nishindwane na mwanamke mmoja ndo naenda kwa mwingine. Mimi sipendi mambo huku mna mama, huku mna mama. Kama nilivyoshindana na yule, mnamkumbuka yule? Violet mtoto.
Una keki wengine feki. Asana no, niko ndani na chill.
Nimemalizana na yule, sasa hivi nimechukua cheusi. Akinizingua, napiga chini.
Hai. I'm sleeping.
Asumani, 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 Asumani.
Mtoto vipi? Mbona kinyonge? Na usema unaenda kulala. Nashangaa hujalala mpaka sasa hivi.
Kiukweli mke wangu ndani ya palaliki. Yaani hata kitanda kenyewe nakiona cha moto kweli kweli. Kila nikijitahidi kutafuta usingizi. Lakini nimekaa na kuwazua, mimi nimeona maisha ya kweli tubadilishe tu kazi. Yale maisha ya awali yale naona kabisa kama tunakosea. Ukweli upo hivyo. Ni mpaka lini tuendelee kudhulumu nafsi za watu? Au labda wewe ulikuwa unafikiria vipi?
Kwa hilo swala mume wangu, mimi binafsi yangu nakuunga mkono. Kwanza biashara zile ni chafu, haramu, sio nzuri kabisa. Kiukweli kwa hilo nakusapoti mume wangu.
Nashukuru kama umeweza kuelewa hilo. Tukijikita kwenye biashara, mimi nafikiri tutapata riziki iliyo ya halali kabisa. Yaani nafsi yangu inanituma kabisa kuachana na vile vitu. Mambo ya ujambazi tena sitaki. Mke
Sasa mume wangu nikwambie kitu. Hapo kwenye kufikiri biashara gani ya kufanya kwa sasa hivi, inabidi mume wangu uingie upande wa pili.
wangu naye ushaanza imani zako za ajabu ajabu. Upande wa pili wapi? Watu wanafanya biashara, tunaona maduka kibao, Kariakoo, sijui Tandika wapi? Eh? Wewe unaanza upande wa pili, upande wa pili upi?
Sasa nafikiri mume wangu maisha sasa hivi haya bila kujiganga mume wangu, unatoboa kweli? Inabidi sasa hivi mume wangu uende kwa mganga ukajigange, wewe mwili wako usafishe, uwe na mvuto. Biashara gani ambayo sasa hivi unaifanya bila kuhangaika upande wa pili? Eh? Nafikiri utatoboa kweli? Huwezi kutoboa bila kuingia upande wa pili, mwili wako ukusafisha. Yaani utaganda hivyo hivyo.
Yaani mke wangu kweli mwanzoni wakati naanza kuongea niliona unaongea point, lakini sasa naona kama unataka kunivuruga. Wewe kwani mtu akiweka hapa simu, hapa simu, hapa simu, kwani mtu si anakwenda na pesa yake ananunua tu biashara? Eh?
Hivi hivi tu.
Ndio, si hela ndio inanunua biashara.
Kali yako kabisa maduka yamepangana ya simu hivi na hivi kweli. Wasema ndio wafanya biashara hivi hivi wale bila kuingia upande wa pili wale.
Ndio.
Ndio wanavyojidanganya hivyo.
Eh.
Sio kweli sasa nikwambie. Wale wenyewe wale washaenda upande wa pili ndio basi maisha yao yanaenda hivi tu. Sasa ng'ang'ana hapo hapo. Mimi nakwambia ukweli, wewe ubishi wako utakuponza. Hivi unafikiri masuala ya Asumani na wauni wenzio ambao ufanya nao kazi hapo mwanzo, watakuacha hivi hivi kweli wewe? Naomba uende upande wa pili kwa usalama wako tu. Wewe mwili wako kaugange na usafishe. Hii biashara yako iende vizuri. Sasa ningeneka tukaa hivyo hivyo. Sio kanilaumu baadaye.
Hapo kidogo kama naanza kuelewa hivi. Kwa hiyo tukienda tukijisafisha au mimi nijisafishe, mambo yatakuwa mazuri. Asumani tena labda hatonitokea tena. Kwa hiyo mke wangu, una maana kwamba nikijisafisha mimi na nyota yangu ndio inakuwa inang'aa, yani kwamba yale mawengewenge, maujiza yale ya Asumani yale hayawezi kutugusa hata kwa biashara yetu. Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa, lakini inabidi tuwe makini. Siku hizi hawa wataalamu wenyewe wamekuwa waongo tu, wezi wezi, matapeli. Hilo la kuangalia nalo, au wewe unasema?
Sasa hilo ndio swala. Mbona waganga wazuri wapo tu mume wangu? Wapo wengi tu waganga wazuri. Wapo, cha msingi hapo kwa mgangani mzuri hapo, unaenda unajisafisha mwili wako.
Basi mimi nafikiria labda tuende pamoja.
Hapana mume wangu, nenda kwanza wewe. Ukajihangaikia kwanza wewe hapo. Sawa, eh? Alafu mimi baadaye fresh tu.
Haya, lakini mke wangu ndo umetoa wazo, ina maana wewe unaogopa, sio?
Sio kwamba naogopa mume wangu. Wewe ndio mwenye shida, sio mimi. Sio umenielewa? Nenda kwanza wewe hapo, mwili wako ukauhangaikie hapo huo, ung'ae uwe na mvuto huo, mambo yako yaende hivi.
Ah, basi sawa. Ngoja mimi ningeenda nijiandae.
Sawa, haina shida. Utanilegea tu mrejesho huko nakokwenda huko.
Ngaigo, ai Baby J. Chips zimepoza.
Hivi kwani hizi chips zimefanyaje jamani? Wewe mbona uishi ugubu wewe?
Hapa mna vimishikaki, eh? Chips hajaweka tomato nyingi bwana. Chips gani? Hmm? Sina papi ya, umezichukua wapi?
Jamani, si nimechukua kwa kiputu hizi.
Ah. Nikokotee mawe. Na kiputu wako huko. Nishakwambia za kiputu sizielewi. Ungechukua mbele pale kwa mtumishi Baby J. Ah.
Bibi sasa jua kali mimi nishuke mpaka kule chini ni leo jamani. Au unanilaumu tu, chips si zimeshafika.
B, najua ni ngumu sana mwanamke kumtongoza mwanamume, lakini mimi nimeshindwa kabisa kuzuia hisia zangu. Nakupenda, naomba usinifikirie vibaya. Ni moyo wangu ndo umetokea kukupenda wewe.
Kikweli najisikia hadi aibu. Wewe mwanamke wa 65 kunitongoza. Sio kama nakubaliaga na akataa. Alafu mimi mbona nipo simple, mtoto wa watu malaika. Eh? Mimi tu mchai mokoto.
Kuhusu pesa, yani kwangu hata usijali, usijali kabisa, ila tu kama utakubali tukutane gesti, na siku ambayo tutakutana gesti, na zawadi yako nzuri sana. Nitakupa shilingi 100,000, nitakununulia na nguo nzuri, utapendeza mpaka mtaani watakushangaa.
Aigo, vitu vyangu sasa hivyo. Hivi ndio vitu vyangu navyo. Hapo niko nakuchukulia poa yami. Kumbe sasa.
Zipo.
Lakini yami unanichanganya kitu kimoja tu. Hiyo suruali imekubana, ukijambo humo si harufu inakaa wiki nzima.
Hamna bwana, acha mambo yako.
Nakutania. Sasa nikupe hiyo. Nikifika talaka tatu kwa Baby J, natoboa siri. Nakupenda. Sasa lini mchumba? Nanichanganya yani nikisikia hela. Kuna kitu kinafanya hivi. Sikutajii.
Mbona una haraka sana?
Janet. Sijui nianzie wapi. Baby J. Naenda Mlandizi mara moja kwa mjomba Marora.
Mlandizi ghafla hivyo?
Alinipigia simu jana akaniambia nende kamsaidie kazi zake Miande, ni dharura.
Basi sawa, kama ni kwenda kwa mjomba wako twende wote ukanitambulishe hata.
Hapo sasa unaelekea kuniuzi. Hujasuka, hujaoga, una nguo mpya, uende kufanya nini? Eh? Uende ukafanya nini Baby J? We kaa hapo tulia, kula chips hizo nimekuachia. Wacha mimi niwahi. Umeonaje?
Sawa basi wai.
Hmm?
Wai nenda.
Niende? Mbona Robo nikubalia kirahisi rahisi? Unataka kumleta mtu humu ndani eh?
Ni kuhusu familia baby, mjomba wako. Mjomba ni mama, kwa lazima uende ukamuone.
Una 2000 hapo.
Hapana sina.
Nitatembea kituo kimoja. Eh? Chukua hiyo.
Asante.
Kwa hiyo niondoke. Naondoka hivi. Kwa Mungu leo kweupe umenikubalia.
Huyu anaonaka ni mpumbavu sana.
Baba, njoo tule.
Ah, mimi shakula mama, wewe endelea tu.
Baba usinionee aibu mimi mwanao.
Mimi tu mambo ya chips chips ya sio sana.
Sawa, mimi naendelea.
Sasa mama, kwa hiyo mume wako bado hajarudi Kongo?
Bado baba hajarudi.
Pole pole mama.
Asante.
Unajua samani, unajua mtu akila au kuna kusemesha, lakini nivumilie hivyo hivyo mzee wako. Lakini kule kuna vitu hivyo wenyewe wanavijua, yani hata ukimsimulia tu mume wako anavijua hivyo, yani hata kama ulikuwa hutaki kula chakula, vyakula vizuri vizuri, wale maharage, wale samaki nini, yani ukipata hivyo vitu unarudia rudia tu kila saa unatamani kula. Hata hapa ungenikaribisha tayari hivyo.
Baba, mbona sikuelewi? Nini unamaanisha?
Ah, na wewe bwana unakuwa kama mtoto mdogo bwana, usichokielewa nini? Eh?
Dada, shikamo.
Baba, mambo.
Poa.
Karibu.
Huyu usimkaribishe, atakuja kula kweli huyu.
Mwache mtoto bana. Njoo ule, kaa hapa njoo ule.
Muangalie kwanza. Ole wako ule, nitakupiga makwenzi mimi. Uroho tu.
Baba, ngoja basi mimi niwapishe.
Dada, si ungeniacha tu nayo maji. Mzee Doni, mbona mama endi sana? Oh, nataka mama yetu. Hey, hey, hey. Ongopa. Ah. Jamani. Ngoja. Baba leo nimeenda nimefika hadi shule. Eti walimu sasa kuniambia eti mimi kubwa jinga.
Ulikuwa hujijui? Wewe ni kubwa jinga. Tena kubwa jinga. Kwa sababu ungekuwa na akili, ukikuta wakubwa hapa wanaongea, ungepitiliza ndani kwanza, ukaenda kubadilisha hizo nguo zako, ukatuacha sisi na mazungumzo yetu, ndio ukaja ukakaa. Lakini wewe umekuja hapa kubwa anaongea, hujui anaongea nini, umekuja tenyu umejibweteka. Unaniuzi.
Baba sio hivyo.
Toka, toka na hiyo viazi. Ondoka hapa. Chukua viazi vyako ondoka.
Unipendi. Unipendi.
Nitakupiga mimi wewe Salaima, nitakupiga. Wewe haya, sijawahi kukukong'ota wewe. Na sijui kwa nini huyu nani Asmani akikosea tu Janet anampiga, lakini huyu hajawahi kumgusa. Mimi nataka siku akamfinyange amkongote huyu. Mwenye saizi ningekuwa tayari nishatengeneza mpango wangu, nasubiri tu vitu vije mwenyewe vya Kongo vile vya kuamsha amsha vile watu wazima, ukipewa kichwa hiyo, ukipewa mguu sharuka tiptaka imo. Ah, kaniharibia mpango wangu. Nini sasa hivi?
Kwanza niwape pole sana kwa yale wakuta. Poleni sana. Ni kweli mimi ni tabibu, nasaidia watu katika shida mbalimbali, lakini pamoja na yote hata mimi pia namtegemea Mwenyezi Mungu, kwani kanipa karama hii ya kusaidia watu. Labda niwaulize swali moja. Kabla ya kufika hapa kwangu, labda mlishaenda hospitali kujiangalia, labda mna tatizo la kutokupata mtoto au ilikuwaje?
Kwa kweli Profesa, si hatujawahi.
Kwa hiyo nyinyi mlichukua tu maamuzi ya kwenda kwa waganga au wasiojulikana, mkachukua dawa ya kupata ujauzito bila kwenda kucheki afya zenu kwa tatizo liko wapi. Mmekosea sana. Mngeenda hospitalini kwanza, mngehakikisha kweli tatizo mnalo au hakuna, na kama tatizo lipo mnalisolve vipi, mnalitatua vipi. Lakini kukurupuka tu kufanya maamuzi yasiyokuwa na maana, yasiyokuwa na msingi, haya ndo matatizo yake. Mimi sitatibu kitu chochote kwanza. Labda niwaulize, katika maisha yenu waga mnafanya fanya ibada kumkumbuka Mwenyezi Mungu aliyewaumba?
Kwa kweli Profesa, kuswali si tunaswali, lakini sio kusudio. Tunaswali tu kama taratibu za dini zinavyohitaji kwa sisi tuswali.
Najua Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Hatufanyi kitu chochote sisi bila kumkumbuka yeye, bila kurejea kwake. Na inawezekana kwa kuto kumkumbuka kwenu Mwenyezi Mungu aliyewaumba, ndo hii ni moja ya adhabu anayowapa. Sasa mrejeeni muumba wenu, fanyeni ibada kwa hali na mali, tubuni, nyenyekeeni kwake. Yeye ni mwingi wa kusamehe na siku zote yupo kwa ajili ya watu wake. Hapendi yeye tupate mateso, hataki tuteseke, kwani tunaamini hajatuumba tuje duniani kwa ajili ya kuteseka, bali tuje kumtumikia yeye, tuishi raha mustarehe. Hiyo ndio zima na hitaji la Mwenyezi Mungu kutoka kwetu sisi. Sasa niwaambie tu, sitawasaidia kwa sasa hivi. Kwanza nawapa siku 3 za kufunga mchana na usiku bila kula wala kunywa kitu chochote. Tena nawasisitiza, kila inapofika usiku wa manane, ikifika saa 6, mjitahidi mnafanya ibada, mnaswali, isifike saa 7 usiku, ndani ya siku 3. Baada ya hapo mtarejea kwangu, nitawasaidia.
Sawa, lakini mbona mtihani mkubwa sana huo?
Hapana, sio mtihani mkubwa. Kama ukifanya kutoka moyoni, kila kitu kinawezekana, ila mkafanya kwa unyenyekevu, huku mkiwa mnadhamiria mnachokifanya kinatoka moyoni mwenu. Mkitania, basi Mwenyezi Mungu waga hataniwi.
Ah, sawa Profesa.
Nawatakia ibada njema.
Ah, asante.
Wabongo wanafiki, wabongo wanafiksi, wabongo wa... Yaani ilikuwa kidogo tu niwe msanii. Ila uongo, mimi na usanii wapi na wapi? Umalaya tu, jua lote kali hili. Oh, yami. Yami wa kucomment. Oh, nipo suni tu nakaribia kufika hapa, nipo mtaki na Filexi. Oh, nisichelewe. Kitovu chako mimi hoi. Okay, yamekuchemsha. Na hivi kalipokuwa kembamba unakachalamua mpaka kanakimbia. Nakuja. Utanikoma leo.
Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, tani akipita watu vilio, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuuliza bwana kaiba Sumani, hata hazina